Yes, karibu sana 7 Media. Mambo vipi, mambo ni aje? I hope uko vizuri. Na leo bwana, nimekaa kwenye kiti cha enzi na mama yangu, Mama Mawigi. Shikamoo mama.
Marahaba.
Tuko vizuri?
Ya kabisa kabisa.
Eh? Na kuona bwana, ulikuwa uliniambia uko bichi. Hauko sehemu yoyote, uko bichi.
Niko bichi. Niko bichi.
Unapunga upepo.
Yes, eh. Nakusanya akili kwa sababu na show sasa nahitaji kurelax.
Eh. Eh?
Eh.
Unahitaji akili kae sawa.
Ikae sawa eh. Unajua mambo ya stand up comedy yalivyo magumu.
Hivi mama, we ni Mhaya eh? Kabisa yani hauigizi.
Eh, siigizi kabisa.
Mhaya wa wapi sasa?
Mi Mhaya wa wilaya ya Bukoba vijijini.
Ni ndugu yangu jue.
Oh, poti kabisa.
Eh, mimi ni mtoto wako kabisa yani.
Eh, basi.
Natokea Karagwe kule.
Oh, Karagwe huko wajomba zangu sasa, mama katoka Karagwe.
Eh.
Eh, Nyaishozi.
Nyaishozi.
Eh.
Ah, noma sana. Hongera sana Mama Mawigi, unafanya vitu vizuri sana. Mimi kama mtoto wako ni moja kati ya mashabiki zako ambao wanafuatilia kila ambacho unakifanya.
Sawa sawa.
Ni muda gani uli
Japo hujataja ni mshabiki namba ngapi, kwa sababu sisi bwana tukutana na mtu, mimi mshabiki wako namba 1. Sasa unajiulizaga namba 2 ni yupi? Kila siku mshabiki wa namba 1.
Namba moja, namba moja. Mimi ni
Ila wewe umesema ni moja kati ya washabiki wangu.
wako Sijakutajia ni namba ngapi.
Safi sana.
Sawa. Mama Mawigi tunakujua kama mama yake na Coy Mzungu.
Ndio.
Lakini Coy Mzungu inasemekana ana wadogo zake pia wapo. Wewe ni mama wa watoto wangapi?
Na dada zake na kaka zake. Mimi ni mama wa watoto 6.
Watoto 6. Koi ni mtoto wangapi?
4.
4. Okay.
Mimi sikuwa mvivu. Mimi najua namba kubwa ndio huwa inafanya mambo. Hata watoto ukiwa nako katimu nusu dazeni fulani hivi, mambo yako hayakwami.
Ah, Mama Mawigi.
Hayakwami, eh. Maana kapiga kanusu dazeni, eh.
Bwana, kwa hiyo Koi ni 4. Nusu dazeni fulani ambao ukiongezea tu watoto wa mama mdogo mama mkubwa unapata timu.
Utapata timu kabisa.
Sio mchezo.
Hivyo.
Na ukuaji wa Coy Mzungu wakati akiwa mtoto, wewe ulifahamu hichi kipaji chake? Ulikiona kipaji chake cha uchekeshaji?
Sana. Kipaji cha Koi hakikutafutwa. Ndio wale mtu akisema nilitoka nacho tumboni ni kweli kabisa. Tena sisi hata mimi mwenyewe simuoni kama yeye alivyokuwa mdogo, maana baada ya kujitambua sasa akawa anafanya comedy kwa biashara, umeelewa? Lakini alivyokuwa mdogo alikuwa anachekesha sana.
Acha bana.
Sana, yani alikuwa anatafutwa. Hivi unajua mtu familia kumgombea. Likizo akipata likizo akitoka shule watu ni jamani, na mimi kwangu haja kae siku 2 jamani, na hakuna anayetaka aondoke likizo hajafika kwake.
Acha bwana.
Kabisa kabisa.
Kwa alikuwa ni kipenzi cha familia, ndugu.
Sana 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 sana.
Na wewe mama, kama mama, kipaji chako cha kuchekesha ni hivi tu juzi ambavyo tumekuwa unapanda kwenye mastage au tangia miaka hiyo?
Mimi cha kwangu ni changamoto. Hata mimi mwenyewe sijui kilianza lini kiukweli.
Ila mama,
Cha kwangu mimi changamoto.
unanipa raha sana.
Mimi kipaji changu cha kuchekesha aulizwe Koi bwana.
Kweli?
Kabisa.
Kwa hiyo huenda Koi ndo alikuwa yeye mwanzilishi wa kipaji chako. Ndo aligundua kwamba mama una kitu.
Kabisa. Kumbe hivi vitu bwana hamna cha kusema sijui cha ukoo sijui nimelisi. Vingine wanaweza kuiga tu.
Acha bwana.
Na ukapita nacho na maisha yakaendelea.
Kwa hiyo Mama Mawigi umeiga.
Nimeiga mimi, nilienda kumsupport Koi, nikapita mule nikaona ile inapatikana, nikasema ye, kwa nini siwe mchekeshaji? Shwa.
Ukapenya humo humo.
Nashangaa watu wanabweteka chini, mimi sina kipaji. Unacho. Umebweteka hata cha kusema uongo una. Unakosaje kipaji eti mtu jamani, mimi watu wanachekeshaga sana.
Kwa vipaji ni hata kusema uongo pia ni kipaji.
Ukisema zaidi, unajua ili mtu aambiwe ana kipaji kwamba anafanya zaidi. Kuimba kila mtu anaimba, si ndio?
Kabisa kabisa.
Kila mtu anaimba, lakini akina mwa fulani wanaoambiwa fulani ni mwimbaji kwamba anaimba zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo hata uongo ukiuchapa zaidi, mtaa wote ukaufunika, kusutu usubutui.
Sahihi kabisa.
Akija huku narukia huku na wachanganya huyu na huyu, familia, ndugu, kanisani, uongo, kila mahali wewe ni muongo tu. Ni kipaji hicho, kitakulipa tu.
Ni kipaji kabisa.
Na miaka hii na tuzo utapata.
Na tuzo watakupa kabisa.
Oho, hata Tanzania hawachelewi.
Sawa mama, na kwa kipindi ambacho umeanza kufanya comedy, labda ni umeziona changamoto zipi ambazo unaona watoto wako wanakutana nazo kwenye kiwanda hiki cha comedy?
Ndio. Changamoto ni comedy na ushindani mkubwa kwa sasa hivi, sababu comedy ni furaha lakini ni biashara. Sasa hivi comedian wanaitwa kwenye matangazo, wanaitwa kwenye nini, kwenye matamasha.
Yeah.
Kwa hiyo ni kupambana tu. Inabidi comedian awe na juhudi.
Awe na juhudi, kwa sababu hata mimi niko hapa nafikiri kwa ajili ya juhudi.
Yeah, sure.
Sio ukishoot ka content kama umelala tu unasema shawachekesha imeisha. Wachekesha asubuhi, mchana, jioni, kutwa kama wanameza panado.
Wape dawa.
Wape dawa. Wapo, hiyo ndio changamoto nayoiona, kubweteka.
Vijana ni wavivu.
Ukibweteka inakutupa. Tabaki unalaumu tu.
Utalaumu watu kwa nini sipati pesa.
Watu wanapendelewa, mimi siitwi. Watakuhitaji hawakuoni. Inabidi watu wakiingia mtandaoni humo, usiku humo. Wanasema hebu muite huyu mama uongee naye. Au muite huyu kijana.
Mama Mawigi, ukiwatazama wachekeshaji wa kiume, tuachane na wa kike kwanza. Ni mchekeshaji gani ambaye unamuona ana consistency ya kuwa mchekeshaji bora wa muda mrefu kwenye kiwanda cha comedy?
Mimi niongelee kwa mfano watoto wetu tuliowazalisha sisi, Cheka Tu.
Yes.
Mimi sijamuona ambaye amebweteka.
Cheka tu.
Wanachapa kazi.
Wamechangamka.
Na wamebaki kwenye level zile zile. Hakuna mchekeshaji wa Cheka Tu umemwona kakwama?
Hapana.
Hakuna bwana, wameupata ustaa na wameutunza.
Tutaje sifa ya mmoja mmoja na kutajia haraka haraka. Tuanze na Leonardo.
Utanichosha chichwa.
Hapana, Leonardo.
Kwa anapiga kazi.
Anafikiria vitu.
Sana sana, mbunifu sana matangazo yake. Utasema aitaka kusema sijui nini, mara ta kumbe ni tangazo. Mara ta kumbe ni joke. Anafanya.
Tukija kwa TX Dula.
Huyo tena ndo mjinga kabisa. Yule tena pia amejaliwa Dula. Mimi namwambiaga hata ukipanda stage ukafanya meno.
Watu wanacheka.
Yeye ana sura fulani ya kuchekesha. So unajua kuna watu wanachekesha sura zao. Na Dula hivyo hivyo.
Ndaro.
Yule te muha mwehu. Yule mwehu. Yule anafanya kazi.
Anafanya kazi sana. Steve Mweusi.
Chizi yule tena namba 1.
Yule ndo anasema yani ni chizi kabisa.
Yesu namuona, yeye namuona anafanya. Yaani kwanza muda wote huwa anawaza content.
Azaboy.
Uliweswe. Yaani mimi nakwambia hawa watu wote wanafanya kazi, watoto wangu.
Wote wanachapa kazi sana.
Wanachapa kazi sana.
Safi mama, tuzungumzie show ya wanawake ambayo umeiandaa, show ambayo unatamani kukusanya wanawake waje wacheke, wafurahi kwa pamoja, lakini nimependa list ambayo umeiandaa. Yupo Asma, lakini pia umewaandalia list ambayo wakifika pale wana uhakika wa kucheka. Kwanza tuambie ni kwa nini uliandaa hii show? Kwa nini uliwafikiria sana wanawake?
Tena hapo umeniwahi. Mimi nitaka kuuliza umeoa?
Bana mama, sijaoa mama.
Basi ile show ndo mambo yote.
Acha basi.
Ile itakuwa na warembo wa kutosha. Kwa sababu ndicho, yaani pale tena nyie vijana ndo mje kwa wingi.
Kwa hiyo unaniambia nisogee pale.
Mtakutana na walimbwende pale, chaguo lako tu. Na maelewano baadaye.
Acha bana. Mama, nimekuwa
Umeniwahi kuniuliza kwa kweli nimewaza nikasema mimi najua nimekuwa Cheka Tu, Cheka Tu miaka yote, vijana wanaandaa show, mimi nawatizama tu.
Sure.
Naambiwa umekuwa mkubwa, anapata matuzo, anafanya nini, lakini huwezi, kabla ya kufanya show yangu nilikuwa sijioni kama nishakuwa mkubwa. Kwa hiyo nikamwambia bosi, nikamshirikisha bosi Koi, hii ni wiki ya wanawake duniani, unaonaje?
Yeah, sure.
Na mimi nikawa na jambo langu, akasema bila shaka. Na nashukuru mwitikio ni mkubwa, vijana wangu wote, yani tuseme wachekeshaji wote. Show ni ya moto.
Ni ya moto sana.
Na mnaona tunasema nani Women Comedy Awards, ni kwamba tumeandaa sisi.
Yeah, sure.
Nimeandaa mimi mwanamke Nangai, lakini na wanaume lazima wawepo. Jamani, hakuna mahali waliwahi kukaa wanawake peke yake mambo yakanyoka.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Huo ndo ukweli. Kama vile wanaume hawezi kukaa peke yake mambo yakafanya nini?
Kanyoka.
Unaona tena wanawake sisi tumepungiwa sana. Ikiwa shule ya girls tupu mpaka mtiliwe mafuta ya taa kwenye ubwabwa.
Ili walegeze vitu.
Umeona? Kwa hiyo bwana, sisi tutakuwa nao au mababu friend wetu, ma boyfriend, ma girlfriend, yani tutakuwa wote pale kwenye hiyo show.
Yeah. Yeah.
Karibuni sana sana.
Kabisa, kabisa.
Msipange kukosa jamani.
Kabisa, kabisa. Na unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho mara nyingi sana Coy Mzungu waga anakuambia pale ambapo anaenda kwenye show, au waga muwasiliani kwenye simu, yeye anaenda tu?
Huwa tunawasiliana sana, lakini Coy Mzungu unajua yeye mara nyingi huwa ana host.
Yeah.
Huwa anasema mama, comedy ni maisha ya kawaida. Usiumize kichwa chako kutoa kwenye maisha ya kawaida kutafuta content nje. Content ni hizi hizi tu. Hivi vitu tunavyoishi ndio maisha ya kawaida. Kwa hiyo endelea kufanya comedy na kutoa mifano ya maisha ya kawaida ya kwako, ya jirani zako, ya watoto wako utakaoishi
Kabisa. Bwana Koi anafanya kazi nzuri sana, na kuna kipindi ambacho watu walikuwa Wanashindwa kuamini kama Coy ataweza kuisimamia comedy mpaka kuifikisha hapa. Na sasa hivi tunamuita rais wa comedy.
Hivyo hivyo. Kweli kabisa.
Na I hope mama pia unajivunia kuwa na mtoto kama Coy Mzungu.
Sana najivunia sana, na unajua Waswahili sisi ni Tomasi. Tomaso mpaka Yesu alipomwambia tia vidole hapa ubavuni uone ni mimi kweli niliyetobolewa.
Ni mimi kweli?
Ndio ni mimi kweli niliyetobolewa, alivyoweka vidole, kweli kweli ndio mwamba yule.
Na akagundua kwamba ni yeye.
Kwa hiyo ndivyo tulivyo Watanzania. Na lakini ni vizuri pia, kwa nini watu wakuamini kabla hujafanya?
Kabisa.
Wewe fanya tena, fanya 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 fanya, yaani uwe na consistency ile, ndio watu wakuamini. Usipende tu asubuhi jioni, oh, Watanzania mnielewe. Hatukuelewi, ndio hatukuelewi.
Kabisa.
Huwezi kutufanyia vitu wiki moja wiki mbili ukasema tukuamini tukupe urahisi.
Sio rahisi.
Na nikasema mimi nimekuwa bilionea wa Kiaya kwa sababu nime maintain ubilionea muda mrefu bwana, mpaka haya akasema bilionea wa Kiaya huyu. Usafikiri ningevimiliki hivi hela wiki mwezi wanipe ubilionea?
Wasingekupa bilionea.
Wapi, haiwezekani bwana we.
Lakini umeonyesha kwamba wewe kweli ni bilionea.
Nimeonyesha kwamba mimi ni bilionea, navaa vizuri na drip kama hivi, maisha yangu mazuri, sionyeshi njaa, sionyeshi kupauka, sionyeshi nini, watu ubilionea. Usitaki watu kuwaaminisha tu. Si unaonaga zile kwamba msinione hivi ana hela. Utupe shida sisi. Kuanza kutafiti.
Ututese.
Sisi tukuone hivi watu jua una pesa. Basi tuchoshe.
Waya usiwachanganye kabisa.
Tuchanganye kabisa.
Na
Umekonda vibaya, umedhoofika, tukiona mgonjwa.
wewe mgonjwa.
Usiwaambie mimi siumwi nafanya diet, ni vyako hivyo.
Ni vyako.
Unapokula makabeji huko ni wewe sasa tujui. Sisi tunajua unaumwa na gonjwa tunakuchagulia. Wewe kakonda wewe kuna kitu.
Hivi mama, kweli kuna mtu ambaye waga anakusaidia kuandaa komedi zako? Kuna mtu anakuandikia?
Yes, mimi naandika sana, lakini na meneja wangu ambaye ni mtoto wangu wa mwisho, mdogo wake Coy, Clinton, ndo meneja wangu.
Clay.
Yule content creator wa hatari.
Ni wa moto.
Wa moto. Mimi huwa naweza kumdokeza bwana hii, lakini atakavyoibidua akaitia kichwa na miguu ikatembea, hata mimi huwa nashangaa, umefanyaje? Ni kweli anaweza.
Hivi kwenye show zote ambazo umepanda, ni show gani ambayo ulialikwa na kipindi ambacho unakaribia kupanda kwenye stage tumbo lilikuwaka sana joto, ukapiga safari nyingi za chooni?
Ndugu zangu, chooni huwezi kufikia kwenda, lakini ile stage fever ile haiishi. Muulize comedian yoyote yule.
Haiishi. Stage haizoeleki.
Haiishi ile, haizoeleki kabisa. Mimi nimemshuhudia yule Salvador, yule Mganda yule, alibaki backstage peke yake. Yaani anasema jamani, si waniite iishe. Mimi nikasema na huyu mwamba. Yaani stage fever kwa comedian yote, asikudanganye. Akikwambia anaongea tu mdomoni hapa. Kwamba mimi stage na haimudu mpaka ufike pale upige punch ziende. Ndo oh,
Hoi.
ndio naona kwamba basi sasa nimeweza.
Hatari sana.
Namna hiyo.
Na tupo na Asma atakuwepo kwenye show, na unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na Asma, namna ambavyo unamjua binti yako, namna ambavyo anaishi na watu, na namna ambavyo watu wanamchukulia pia.
Ndio. Ni binti mzuri. Ana malingo, ana majivuno, ana sio msumbufu.
Yeah.
Lakini pia ni binti anayeweza, kwa sababu anafanya stand up comedy na anafanya digital comedy tunayofanya mtandaoni.
Sure.
Kwa hiyo unajua mtu kama huyu ana uwezo mkubwa sana. Anapiga kote kuwili kama mimi mama yako. Sisi ni waaya bwana, hatushindwagi vitu sisi.
Anachapa kama mama. Wasanii wa kike wawili ambao wengine hapo kwenye listi?
Tumejaliwa kuweza. Wapo kuna Tina Rogart, watu hawajamuona siku nyingi lakini sasa atakiwacha.
Tina. Ndio.
Kuna Neila, kuna Mama Chanja.
Neila.
Wapo mimi, kuna nani dada wa watu baki yule Mambise.
Mambise.
Yani watoto wamenyanyuka kunisupport kiukweli.
Uwezo wa Neila kidogo, uzungumzie uwezo wa Neila kidogo.
Neila mkali. Neila mkali kwenye stand up comedy mkali. Wanatiririka punch to punch, punch to punch.
Wanamwagika sana.
Anaweza kwa kweli.
Hatari sana. Sasa mama, ninachemsha ubongo hapa, twende nayo vizuri kidogo.
Hiyo kwa kweli utakuwa haya, twende.
Hiyo tamu hiyo. Mama, niambie bendera ya Tanzania ina rangi ngapi?
Bendera ya Tanzania ina rangi nne.
Ina rangi nne. Rangi ipi na ipi?
Nyeusi, kijani, manjano na bluu.
Manjano. Manjano ndo rangi gani mama?
Ni njano.
Njano.
Njano. Sasa hiyo mimi huwezi kunipata. Sababu zamani sisi tulikuwa tunakaririshwa hivyo tunaimba. Bendera ya taifa ina rangi nne, nyeusi, kijani, manjano na bluu.
Una vitu viko kichwani.
Kweli hapo siku. Kweli hapo bwana, bilionea wa Kiaya nitateseka kukupata.
Utanipata wapi? Siku hizi ndio hawawezi.
Kweli. Vijana sasa hivi kweli hawawezi kukariri, wanasahau.
Si tumeimba vile.
Ulimwengu wa mitandao sasa hivi.
Na mtandao na vitu vingi. Ukiona vya bendera ya taifa umeshapita, umeshafanya kavaa kinjunga, umeshapita, vitu vinaingia na kufutika.
Vitu vinaingia na kufutika.
Twende na kikao cha chibilionea sehemu.
Jina lako lina silabi ngapi mama yangu? Jina lako?
Vya silabi hivyo sasa uhesabu mwenyewe, naitwa Conchesta.
Conchesta.
Ehe.
Hebu tusaidieni kulitaja Conchesta huko.
Silabi. Conchesta. Au nimalize lote na la baba na la Oho, Conchesta kwa kuongeza John Shengi.
Hebu litaje na baba na la babu. Conchesta. Conchesta
Kwa kuongeza John Shengi.
Kokongeza John Shengi.
Shengili.
Mama kama Puerto Rico.
Sasa hapo uniulize silabi hapo, si huu ni nekta kabisa, huu ni mtihani. Awe siwezi mimi hizo silabi.
Hebu naomba nitajie mama milango ya fahamu ambayo inapatikana kwenye mwili wa binadamu.
Ni mingi lakini nani pua, masikio, mdomo, macho, na mingine mingi.
Mama sasa wewe unapenda sana masuala ya kilimo, si vitu gani, uvuvi na nini. Sasa kuna hili shirika linaitwa TANAPA. TANAPA ni shirika la nini hili mama?
Bwana, hiyo ni shirika la uhifadhi la taifa. TANAPA hiyo ni kilimo? Bana. TANAPA hapana. TANAPA hiyo ndio inasimamia hizi nani zinaitwa nini? Mbuga ndogo ndogo hizi. Kama hapa tunayo Mabwepande, tunazo tu humu.
Mama, watu wanaosimamia umeme wanaitwa TANESCO, na ukikatika ukifanyaje ndio wao tunawatafuta. Kile kirefu cha TANESCO sasa. Unaweza ukatajia kile kirefu cha TANESCO?
Tanzania sijui National Electricity sijui nini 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 huko.
Nini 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 huko watajua wenyewe.
Huko Shirika la nini umeme la taifa.
Hivi kwa haraka haraka Mama Mawigi, unaweza ukatuambia ndoa ni nini? Unavyoielewa wewe ndoa.
Ndoa ni muunganiko wa watu wawili waliokubaliana, lakini pia wakapata ridhaa ya wazazi kama wapo. Kabisa.
Sawa mama, tuambie utofauti wa chakula cha nyumbani na cha hotelini.
Vina tofauti bwana. Hotelini kukuta mtu anajua kunyoosha. Ananyosha kabisa na chakula kinakuwa kitamu. Kama Bachelor Restaurant pale ukienda, unakuta vitu vimekaa hivi kama vya nyumbani vile vile.
Vitu vimekaa mkao.
We nenda Bachelor we ndio utajua cha nyumbani na cha hotelini vinafanana.
Acha bwana. Mama, sasa hivi tukakuwekea mezani wali maharage pamoja na ugali. Chakula gani unakikimbilia wewe?
Hapo sitakula hata kimoja kwa sababu mimi ni Muhaya, nakula ndizi.
Unakula ndizi. Wali maharage hutaki wala ugali maharage hutaki.
Wala
Mama jamani ni hatari.
Mimi sili nafaka. Alafu sasa ndizi pia nazo na Koi anasema tusile takataka sasa. Hivyo yani.
Noma sana. Sawa mama, tutajie wasanii wa kike ambao unawakubali sana kutoka kwenye kiwanda cha BONGOFLEVA. Naamini pia mziki unafuatilia mama. Wa kike kwanza.
Sasa tunaye Nandy, tunaye Zuchu, tunaye Lady Jaydee mkongwe, Jide, tuna wengi, tuna akina nani huyu?
Jide ndio. Udiva.
Rudiva, tunaye Gigi.
Gigi Mane.
Gigi.
Mbona umecheka kwa Gigi?
Wengi, wengi, yani ndio nasema ni wengi, ni wengi, ni wengi.
Fina pia yupo. Inaonekana kwa Ruby.
Ruby, wengi, wengi, wengi.
Mama, inaonekana kwa Gigi kuna kitu hapo. Unampenda sana Gigi Mane.
Wana
Anakufurahisha sana na maisha yake.
Gigi afu jua ni comedian yule. Yale maneno yake huwa sio ya kawaida yule.
Yule ni comedian lakini hataki.
Yule comedian kabisa kabisa.
Unamshauri nini sasa Gigi Mane?
Gigi ana mambo mengi.
Aje apande stage basi za comedy na yeye.
Mbona anakujaga tu anakaa alafu anaondoka.
Anakuja anawasikiliza.
Anakaa
Alafu anasema yeah.
ana mambo mengi, ana mambo mengi.
I say, tuhamie kwenye listi ya wasanii wa kiume ambao Mama Mawigi kwako nawapenda sana na nawakubali kazi zao.
Hizi interview iwe fupi, yani tu kikao, kikao, yani mabosi wananisubiri kikao, kikao, unajua.
Yani tunamaliza mama, tupe hiyo listi.
Wasanii wa kiume wanaoimba.
Wasanii wa kiume ambao nawakubali sana kwenye kiwanda chetu.
Wanaoimba. Ni wengi, ni wengi, ni wengi. Ni wengi.
Namba moja, tutaje ovyo ovyo.
Mimi hapo namba hapana, namba hapana.
Bila namba, tutaje tu majina.
Kuna Rayvanny, kuna Konde Boy, kuna Mwamba DIAMONDPLATNUMZ, kuna Ali Kiba, kuna Kusa, kuna Rayvanny shamtaja.
Rayvanny, Konde Boy. Yeah. Rayvanny ushamtaja.
Kuna Lava Lava, kuna nini, kulikuwepo pia na BABALEVO.
Baba Levo.
Mama Mawigi.
Mtani wangu ni noma, sasa hivi ni mheshimiwa.
Yes.
Hawezi kutuimbia tena nafikiri.
Unamwambia nini sasa mheshimiwa Baba Levo?
Namwambia mheshimiwa, mimi namkubali na yeye mwenyewe anajua. Kwa kweli ametushangaza. Sio mimi hakunishangaza. Mimi nilijua tangu kitambo ana akili nyingi. Kwa sababu ile miaka alikuwa anahitaji na vitu anavyovifanyaga. Jamani, kama na wewe una akili lazima ujue huyu mtu ana akili.
Yeah, kabisa.
Ila sasa watu walikuwa wanasema bungeni wanapeleka siwa. Ye. Amewakanyaga.
Anashusha madini.
Watu mama, watu wana cha kusema.
Anashusha nondo, watu wanasema huyu Baba Levo mbona kama ni AI. Uliona hiyo eh?
Najua. Oya mtani we, mimi nakuaminia, endelea kupambana.
Kabisa.
Ila siku moja uniite niache kukusema. Mimi nitakusemaga tu. Mimi sijai wewe ni mheshimiwa, nitakuiga, nitafanya vyote. Ukija ukaniita
Kuniokotesha unaokota.
ukaniokotesha.
Unafunga mdomo.
Hivi hivi ukiniachia uliponipa.
Sawa mama, tumalizie na hili. Hivi mtoto wako Coy Mzungu ameshawahi kukuambia chochote kuhusiana na yeye kufunga ndoa? Ana mipango hiyo?
Hivi kwani msimuulize Koi jamani? Hili swali mimi nachoka nalo.
Koi anashindwa kutujibu moja kwa moja. Sasa wewe ni mama na wewe ndo ambaye utatoa ruhusa ya mwisho.
Tumeanzia, umeniuliza ndoa ni nini, nikakwambia ndoa ni muunganiko wa watu wawili waliokubaliana wakapata na ridhaa ya wazazi kama wapo. Kwa hiyo apate mwenzake wakubaliane, wakija mimi nitatoa ridhaa.
Utatoa ridhaa. Lakini mpaka sasa hivi?
Si mambo ya kuniuliza ni lini lini, hajaleta mtu.
Mpaka sasa hivi hajaleta mtu.
Hajaleta mtu.
Koi jamani, Koi, Koi. Kwa nini umletei mama wa watu?
Unanichosha watu wanauliza maswali mimi unanichosha.
Ifike mwisho. Sawa mama, zungumza na mashabiki zako ambao wanakupenda na wanakufuatilia.
Jamani washabiki zangu, tarehe 6 mwezi wa 3 pale Kibo Complex Tegeta, ni katikati ya mji, msisingizie chochote.
Kabisa kabisa.
Halafu mtakuwa mmeshafuturu, mnakuja mcheke tu. Mje mcheke tu, muone wadada warembo watakuwa wanachekesha pale na vijana lakini jamani, jioni mnipe support. Mnasubiri mimi nizeeke nianze kupoteza fahamu ndio msema alikuwaga msanii hatukuona show yake. Msinifanyia hivyo. Karibuni, tiketi ziko vituo vyote vinavyouza tiketi, ziko Nilipe, nani Little Mo, Mlimani City, Asma Staples, Bachelor Restaurant, kwa Badi Beatrice, Mbezi Beach, kwa Zena, ziko China Star nani Plaza pale Tegeta, ziko pale pia, na mimi ninazo kwa jirani zangu wa kule Bunju, wapi Mapinga, ninazo tiketi. Jamani, njoni kwenye show. Jamani mwenzenu, njoni kwenye show. Kama mnanipenda, njoni kwenye show washabiki zangu.
Kabisa.
Maana naonaga mna comment, Mama Wigi, mimi nakupenda. Mimi sasa kunipenda tu hivi hivi, asema mpendaye mpe chitu. Na kitu mtakachonipa mimi ni kunisupport kwenye show yangu.
Kabisa kabisa.
Nimewaambia.
Umewaambia, wamesikia.
Ndio wamesikia.
Mama, Lilo Wora ile vipi? Lilo Wora.
Hello wala. Hello wala. Na mkifika pale mtapata, mtadrink leo wala ya kutosha.
Lilo Wora ya kutosha. Na sisi tuje tupate Lilo Wora.
Mmepata leo wala.
Alafu mama, sijawahi kukuona ukikutana na mtoto wako Diamond Platnumz. Hata siku moja sijawahi kuwaona. Hata picha ya pamoja.
Okay. Sawa sawa, lakini tulivyokuwa anacheka tu sijui tulikutana, sio kipindi alimpa gari Koi. Tulikutana hata nikampa mkono nikamshukuru.
Yeah.
Ni watoto wetu. Mimi wasanii wote ni watoto wangu. Diamond ni mtoto wetu, ametushika mkono chikatu mpaka kufika hapa tulipo.
Yeah, sure.
Tulipita kwake pia.
Kabisa.
Hatuwezi kuliona dogo hilo.
Kabisa kabisa. Mama, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante kwa muda wako. Hii ni 7 Media, mimi naitwa Chance, behind the camera naitwa Mtasha.
Sawa.
Asante. Bye bye.